Kubwa. Mahakama Kuu ya Kanda Dar es Salaam leo imetolewa uamuzi kesi inayohusiana na umbali wa mita 200 za kusimama kutoka kwenye kituo cha kupigia kura, ambapo imesema sheria iko wazi kwamba hakuna mtu ama kikundi chochote kitakachoruhusiwa kuwepo ndani ya wigo wa mita hizo hata zaidi ya umbali huo. Fredi Mwanjala anaripoti kutoka katika Mahakama Kuu.
Akisoma uamuzi huo kwa niaba ya jopo la majaji watatu lililokuwa linaongozwa na Jaji Sakieti Kihiyo, akiwemo Jaji Aloysius Mujulizi, Jaji Lugano Mwandambo ametoa fasiri ya kifungu cha 104 cha sheria ya uchaguzi kama ilivyoombwa na mgombea ubunge wa viti maalum kwa tiketi ya Chadema Ami Kibatala, aliyetaka mahakama itoe tamko kuhusu maana halisi na kusudio la sheria namba 104 kifungu kidogo cha kwanza sura ya 343, ambapo pia mlalamikaji huyo aliiomba mahakama iangalie namna ya kifungu hicho cha watu kuweza kukaa mita 200 kutoka umbali wa kituo cha kupiga kura. Mahakama hiyo katika tafsiri yake imesema sheria iko wazi na bayana na kwamba inakataza mikutano bila kujali umbali, na kwamba fasiri ya sheria namba 72 inaeleza watu gani wanapaswa kuwepo sehemu ya kuhesabia kura na kwamba ambaye hakutajwa hatakiwi kuwepo eneo hilo. Akikazia tafsiri hiyo, kiongozi wa jopo la majaji Jaji Kihiyo amesema sheria inakataza pia mikusanyiko, uwepo wa nembo, bendera ama alama yoyote ya chama umbali wowote katika siku hiyo ya uchaguzi. Baada ya fasiri hiyo kutolewa na Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, pande zote mbili, yaani walalamikiwa ambao ni mwanasheria mkuu wa serikali na mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wakiwakilishwa na naibu mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Tulia Ackson, katika nyakati tofauti mahakamani hapo wamezungumzia uamuzi huo.
Kwa hivyo ni mambo matatu yaliyokatazwa. Moja, hakuna mikutano kabisa bila kujali urefu. Mbili, kwenye lile jengo huruhusiwi kuvaa mambo yanayoendana na chama. Ya tatu, kwenye umbali wa mita 200 huruhusiwi kuvaa mambo ambayo yataonekana wewe ni mwanachama wa chama fulani.
Tumeupokea uamuzi wa mahakama kwa heshima, lakini tunaona kwamba hauendani na dhana ya uchaguzi huru, haki na uchaguzi ambao ni transparent, uchaguzi wa uwazi.
Mtazamaji wa Channel 10, kama ulifuatana nasi jana, tulikuambia kwamba Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam leo sasa itatoa mbivu na mbichi kuhusiana na mita 200. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imeamua kwamba mita 200 zaidi ya hapo hakutaruhusiwa mtu ama kikundi, mikusanyiko ya aina yoyote, shamra shamra zozote zinazohusiana na vyama ama masuala yote ya uchaguzi. Ukipiga kura nenda nyumbani. Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam, Fredi Mwanjala wa Channel 10.